MCA Tononoka Bondeni wa 2027. Nataka kusema hivi. Kindiki, Kithure Kindiki, acha kutumika kisiasa, acha kutumika kugawanya Wakikuyu, acha kutumika kudhulumu Kikuyu mwenzako. Kindiki, mtu wa Central mwenzako. Kama Ruto alikuwa anakupenda, kama Ruto kweli alikuwa anakupenda, asingepatia Rigathi Gachagua udeputy president, angekupa wewe Kindiki. Mbona saa hii ndiye anakutumia wewe kumpiga Gachagua? Ruto kwa nini alipokea pesa kutoka kwa Gachagua ili awekwe deputy president? Mbona Ruto kama alikuwa anakupenda, mbona hakukuchukua wewe? Acha kugawanya watu wa Central. Saa hii watu wa Central wako kwenye tabu, unaongeza tabu. Kimani Ichungwa, Kimani Ichungwa, unapewa pesa kidogo, unaanza kupiga Gachagua, utajua hujui. Kimani Ichungwa, utajua hujui. Nikiingia kwa mambo ya ODM, ilikuwa ukipinga baba unaandikiwa barua na Sifuna, unaondoka uhame Kenya. Sasa wakati Jalang'o alienda UDA, alienda State House, kila mtu, watu kutoka Nyanza walipinga Jalang'o, walimpinga asubuhi na mchana, ati amesaliti baba. Juzi baba amekutana na Ruto, mbona muliongelee hiyo? Mbona hiyo hamuiongelelei? Hii Jalang'o kwenda na baba kwenda kuna utofauti gani? Na wote wameenda kukutana na Ruto. Ruto anatumia mbinu mbaya mbaya kugawanya watu wa Central na kuambia Rigathi Gachagua, inuka, simama kidete, usikubali, wewe ni mwanamume. Wakimwaga ugali, wewe mwaga mboga, Rigathi Gachagua.
Hawa.
Wakimwaga pesa, mwaga pesa. Wasikutatize. Mambo ya impeachment. Eti sasa hii mnataka kuleta impeachment kwa Gachagua, haitawezekana. Watu wa ODM acheni wivu, achaneni na Gachagua. Hata kama Gachagua alikuwa anaongea chafu kuhusu Raila, lakini hiyo isiwe kisababu ya nyinyi kufanyia Gachagua impeachment. Mnapewa mapesa ndani ya bunge, mulete impeachment motion kwenye machambers. Haitawezekana. Asanteni. Wengine.